Waheshimiwa wabunge na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Mbarak Kitwana Dau, mbunge wa Mafia.
Ujenzi wa barabara ya Kilindoni hadi Utende yenye urefu wa kilomita 14 umekamilika, lakini mkandarasi Chiko amejenga barabara hiyo chini ya viwango kwani ina viraka vingi. Je, ni lini serikali itaitaka kampuni hiyo kufanya marekebisho makubwa? Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani anaenda kutoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau, mbunge wa Mafia, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Kilindoni hadi Utende ni barabara inayounganisha kiwanja cha ndege cha Mafia na sehemu muhimu za kiuchumi yakiwemo maeneo ya kitalii ya fukwe za Utende na gati la Kilindoni. Mheshimiwa Spika, barabara ya Kilindoni Utende yenye urefu wa kilomita 14 ilijengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya China Henan International Corporation Group Limited, yani CHICO, na kukamilika tarehe 1 Januari 2015 na kufuatiwa na kipindi cha uangalizi cha mwaka mmoja hadi tarehe 1 Januari 2016. Hata hivyo, wizara kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS ilikataa kuipokea barabara hiyo kutokana na kasoro zilizojitokeza wakati wa kipindi cha uangalizi, na iliamuliwa ufanyike uchunguzi ili kubaini kiwango cha mapungufu ya ubora katika ujenzi wa barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchunguzi yalionyesha kuwa baadhi ya sehemu za barabara ya Kilindoni hadi Utende hazikujengwa katika ubora unaotakiwa. Hivyo mkandarasi ameelekezwa kurudia kwa gharama zake mwenyewe maeneo yote yaliyoonekana kuwa na mapungufu kulingana na matakwa ya mkataba. Kazi hiyo itaanza mara baada ya kipindi cha mvua kumalizika. Aidha, uangalizi wa karibu wa maeneo mengine unaendelea kufanywa na TANROADS ili kuhakikisha kuwa barabara hiyo inakabidhiwa serikalini ikiwa na viwango vya ubora vinavyokubalika kimkataba.
Waheshimiwa, mnatoka Mafia? Mheshimiwa Dau, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwanza Naibu Waziri anakiri kwamba barabara ile imejengwa chini ya kiwango. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Waziri atakubaliana nami, alipotembelea Mafia tuliikagua barabara hii mimi na yeye. Mheshimiwa Spika, barabara hii si ya kufanyiwa matengenezo makubwa, ni ya kurudiwa upya. Mheshimiwa Spika, ng'ombe akikatisha kwenye barabara anaacha mashimo, barabara ya lami. Gari ikipata pancha ukipiga jeki, jeki inakwenda chini kama unapiga jeki kwenye tope. Kule Mafia wanaita barabara ya Big G. Sasa Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali inakiri kwamba mkandarasi yule ameijenga chini ya kiwango, kwanza ni hatua gani za kimkataba na za kisheria zimechukuliwa dhidi ya huyu mkandarasi aliyesababishia serikali hasara? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, wananchi wa maeneo ya Kilindoni, Kiegeani na Utende ambao walikuwa ni wahanga wa kubomolewa nyumba zao, wengine wamekatiwa minazi yao na mikorosho yao na mazao yao mbalimbali, mpaka leo wengi wao hawajalipwa fidia kutokana na ujenzi wa barabara ile. Ningependa nisikie kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, nini hatima ya waathirika hawa wa fidia? Asante.
Hii barabara hii ya Kilindoni Utende, yani mbwa akipita tu anaacha footprints. Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Edwin Ngonyani, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Ya Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau, mbunge wa Mafia, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba nilikuwa Mafia na Mheshimiwa Dau na tulikagua hiyo barabara, lakini namuomba tu asiongeze utani sana ndani ya bunge. Maeneo machafu ni machache ambayo yameshaainishwa na kwa mjibu wa mkataba tumeshachukua hatua ya kumlazimisha mkandarasi kurudia maeneo hayo kwa gharama zake. Swali la pili kuhusu fidia, ni muombe Mheshimiwa Kitwana Dau kwamba yale tuliyoongea Mafia ayazingatie. Nikuhakikishie yeyote mwenye haki ya kulipwa fidia atalipwa. Sehemu ya wengi tunaoongelea pale ni wale ambao waliifuata barabara.
Mheshimiwa Profesa Maji Marefu nilikuona. Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa Riziki Ngwali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona, lakini vile vile niipongeze wizara hii. Mheshimiwa, katika awamu ya nne, serikali ya awamu ya nne kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliweka ahadi kwamba itaweka lami barabara ya kutoka Korogwe kwa Shemshi, Dindila, Bumbuli hadi Soni. Lakini mpaka leo hii hakuna ufafanuzi wowote wa kujengwa kwa lami. Nataka serikali ihakikishie wananchi kule kwamba barabara ile ni lini sasa itajengwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa, hilo silingesubiri bajeti ya wizara. Majibu kwa ufupi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stephen Ngonyani, mbunge wa Korogwe Vijijini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hii barabara anayozungumzia ya kuanzia Korogwe kuelekea Bumbuli, Dindila mpaka kule mwisho ni barabara ambayo amekuwa akiongelea mara nyingi kuanzia kipindi cha bajeti ya mwaka jana. Nimhakikishie tu yale ambayo tulimweleza kwamba barabara hii kwanza itaanza kujengwa kutokea Korogwe kama ambavyo usanifu ulionyesha. Lakini la pili, nimhakikishie kwamba hayo anayasikia kuhusu hii barabara sio kweli. Serikali ina dhamira ya dhati ya kutekeleza ahadi yake ya kuijenga hii barabara kwa lami, na kama nilivyomweleza mara nyingi tu ofisini na maeneo mengine na hata alipomwona waziri wangu, nikupongeze sana kwa namna unavyofuatilia kwamba barabara hii tutaijenga baada ya kukamilisha hizi barabara ambazo sasa hivi zinatuletea madeni mengi. Tunataka tuziondoe kwanza hizo ili tuzianze hizi zingine, lakini kimsingi katika miaka hii mitano ahadi hiyo tutaitekeleza.